Yo, ladies and gentlemen, kwani Kuwait kunaenda aje? Kuwait kwani kumekuwa kubaya zaidi ya Saudi Arabia? We used to know these stories are really happening in Saudi Arabia. And tulikuwa tumezoea story kama hizi ni story ambazo zinafanyika Saudi Arabia sana sana, wafanyaji kazi kuuliwa in a way that watu wengi sana walikuwa wanakimbilia Kuwait. Most of the people walikuwa hapo wakitoka kazi Qatar ama Saudi, wengine anakwambia mazee, mimi natafuta job nende nikafanye kazi house manager ndani ya Kuwait. Lakini sasa hii kulingana na hizi story mbili tatu ambazo zimetokea juzi juzi within 2 months hii Novemba na Disemba na hii Januari ambayo tuko, kiukweli kabisa ni story ambazo zinashangaza mpaka sasa tunaanza kujiuliza, kwani Kuwait imekuwaje mbaya hivi? Yani Kuwait imekuwa ya mauaji ya makadama. Sasa juzi tulipata story tayari ya kwamba kuna yule kadama Mfilipino ambaye kuna story aambiwa alichukua mtoto wa Mwarabu na kumweka ndani ya mashine na kumvuruga mpaka mtoto akafariki. Of which tulikuja tukaiongelelea mpaka kwa KG hapa tukasema ya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana ikawa ile story ni generated story in a way that huyu Mwarabu alimwekelea mtoto wa kike, labda yule mtoto alijiingiza mwenyewe, na kwa sababu ya kwamba labda alifariki kwenye situation ambayo huyu mama Mwarabu hakuamini, yani ikabidi wamwekelee ile kesi mtoto wa Kifilipino ambaye ni house manager kwa ile nyumba. Tukaja tukaongea story tukasema kuna uwezekano ikawa ni kweli na uwezekano mwingine ukawa ni uongo, lakini kibinadamu kabisa vile ambavyo tunajua ni ngumu mtoto wewe, hata kama kadama, hata kama umekosewa vipi, there's no way that kadama anaweza chukua mtoto hivi akamtia ndani ya friji ama akamtia ndani ya what you call washing machine hivi afu aachilie abofye hiyo humanity hiyo sijui, lakini but it's very hard. Mimi 100% nakataa, 100% nakataa. Tukaja tukasikia story hapo zamani, mpaka nakumbuka alikuwa mtu kiambua, msichana akiambiwa unasafiri enda Saudi Arabia, ambapo utaenda tu ndani ya friji huko, kwa sababu wasichana Saudi Arabia hizo kitambo, wasichana wetu kutoka Kenya walikuwa wanafungwa kamba hivi, kwa sababu alikuwa amekosea pale ndani na hana communication na watu wa kwao, yafungwa kamba, yatiwa ndani ya freezer hivi, yafinyiliwa hapo ndani, akishafariki yachukuliwa. Haya, akishafili kwa hospitali kule, anaambiwa amelikula sumu, sijui alifanya hivi na hivi na nini, story na kufia hivyo hivyo. So hizi ni story ambazo tulikuwa tumezoea sana, ni story ambazo tunazipata tu Saudi Arabia peke yake, na ni vitu ambavyo hakuna hata mtu mmoja ikiwemo mimi mwenyewe ambaye sana sana napenda kushauri watu hapa, hakuna hata siku nishaidhania kwamba Kuwait kuna kuwa na vituko vituko vya maajabu maajabu kama hivi, lakini saa hii baada ya hii story nyingine ambayo imetokea tena juzi, kuna kadama pia ambaye story yake ni mpya, ni mpya, sijui kama nyinyi mshaisikia. Kadama ambaye alikuwa ako na kesi na mwajiri wake ya kwa sababu ya payment, alikuwa ako na some few months like 7 months hajalipwa mshahara wake, na kwa sababu alikuwa ameweka kesi yake mahakamani ili aendelee kulipwa, yani mshahara wake ulipwe, yule bosi wake alimkubalia na kusema kwamba atalipa hiyo pesa polepole kwa sababu hana hiyo pesa ya pamoja. Hivyo basi akaambiwa aendelee na kazi pale pale kwa yule mwajiri yule yule wakati alipa polepole, na kwa sababu bosi aliona hiyo pesa kwa saa hiyo hana, yani at that time hiyo pesa hana, lakini kila ikifika mwisho wa mwezi akawa anamcash, kila ikifika mwisho wa mwezi anamcash. Mpaka ikaisha miezi mingapi? 3 months zikapita. Bosi akacheki hii pesa itakuwa nyingi na sitakuwa na uwezo wa kufanya nini, wa kummalizia hii pesa. So what am I supposed to do? Imagine msichana aliyekewa sumu, msichana aliyekewa sumu kwa ile nyumba, aliyekewa chakula chake kiwekewa sumu ili akufe ama ili afariki. After shafariki, what is going to happen? Kesi yake itafanya nini? Kesi yake itaisha, na yule hatapata ile masuala ya kulipa pesa, yani ile pesa ambayo alikuwa na target ya kwamba amlipe for those 7 months, itakuwa imeruka hivyo, itakuwa imeisha hivyo. So you can just imagine ile humanity ambayo iko ya Mwarabu wa Kuwait. Kwa nadhani mimi Mwarabu wa Kuwait ni Mwarabu mwingine mzuri, ni Mwarabu mwingine, kwa sababu tunajua most of the Kuwait Arabs wengi wao wengine wamechanganyikana na wazungu, yani they are not like walikuwa watu tunasema kwamba they are not like the ones from Saudi Arabia. Tulikuwa tunasema Waarabu ambao kwa Saudi Arabia ndio wengine hawana huruma, but ni uongo. Mwarabu ni Mwarabu, Mwafrika ni Mwafrika, mzungu ni mzungu, wote wana roho mbaya. Hata sisi Waafrika pia tuna roho mbaya, tukubaliane hivyo. Mzungu naye pia ana roho mbaya na Mwarabu pia naye ana roho mbaya. Tusiketi hapa tukasema kwamba ogopa Mwarabu, sijui fear Arab. Hata sai tukubali tuseme kwamba fear Kenyans as well, fear Africans as well, fear Europeans as well, fear Arabs as well kabisa. Sasa hii hapa tunaongea kuhusu binadamu, ubinadamu. Tusiongee kuhusu kabila fulani, wala tusiongee kuhusu region fulani, wala tusiongee kuhusu religious fulani, wala tusiongee kuhusu bara fulani, continent fulani. No, wala tusiongee kuhusu race fulani. Hapa tuongee kuhusu binadamu na binadamu na ubinadamu wake mwenyewe, kwa sababu kunao Waarabu ambao ni wazuri sana mashallah, ambao wamefanya mpaka madada zetu, kaka zetu ambao wamesafiri kwenda zao Arabuni kutafuta maokoto, mpaka sasa tunavyoongea wameweza kujidumu kimaisha yao wenyewe. Na hivyo hivyo bado kuna Waarabu ambao ni wabaya, ni wabovu zaidi, ambao wamefanya madada zetu wakafariki kwenye vifo ambavyo ni vya kutatanisha, na wamefanya madada zetu wakarudi Kenya akili zao zimefyetuka, kufanya madada zetu wamerudi kwao wakiwa wanyonge, labda wamekosa viungo vyao vya mwili, vituko vingi vya maajabu maajabu. That's reality, kwa sababu wanasema kwamba vile vituko ambavyo viko kwa Waarabu ukilinganisha na vituko vingine ambavyo viko Afrika, utapata vituko vingine vya Uarabuni vina afadhali. Just get let me tupeane mfano. There's another scenario that happened in South Africa juzi tu, at December, ilikuwa December, nilikuja nikiongelea story hapa South Africa. South Africa kuna jamaa ambaye mpenzi wake ama mke wake alimshtukizia kwamba ana mwanaume mwingine nje. You know what happened? Huyu jamaa alimchukua yule mpenzi wake na kumpeleka kwenye gari yake na kumdanganya kumwambia ya mtu wa outing, lakini alipotoka tu kwa barabara hapo kando kidogo, alimshika na kumgeuza na kumshika akamchinja shingo kama kuku. Mke wake akamchinja kama kuku, akamtoa shingo hivi, damu inatoka, akamchinja kama shingo kama kuku na akamwacha pale kwa gari, akamwacha pale pale kwa gari. Jamaa huyo akaenda zake kwa msitu, akaenda akajifunga kamba, akajiua. Tushasikia story kama ya Mwarabu? Tushasikia Mwarabu fulani amechinja mke wake kwa sababu amepata mke wake ametembea na mwanaume mwingine nje, amemchinja, alafu akaenda akajiua, akamwacha nje hivyo kama kuku. Tushasikia story kama hiyo? A lot of stories, naweza nikatoa mifano mingi na mingi na mingi. Sasa tunavyoongea huko Amerika sasa hii kuna almost kijiji kizima kinachomeka sasa hii. Watakunambia guys, mimi kitu ambacho nataka kuileta hapa ni kwamba tunaangalia sasa roho ya binadamu, ubinadamu wa yule mtu. Yule Mwarabu mchukulie kama mtu. Je, ana roho safi ama ana roho mbaya? That's all. Kwa sababu hata ukisema hautaki kusafiri Uarabuni kwa sababu kwenda fanya kazi ya ukadama ama kufanya kazi ndani ya nyumba, hata ukasafiri hapo hapo Kenya, ukatoka Nairobi ukaenda Mombasa, ukatoka Mombasa ukaenda Nairobi, ukatoka Kitale ukaenda Nairobi, pale pale within Kenya, let's take example of Kenya and Tanzania, ukatoka Morogoro ukaenda Dar es Salaam, ukatoka Zanzibar ukaenda Dar es Salaam, ukatoka let's say ukatoka Kigoma ukaenda Dar es Salaam kwa sababu ya kufanya kazi ya ndani ya nyumba. Mwisho wa siku, let's be realistic, unaweza ukapata mtu ambaye ako na roho mbaya sana akakufanyia kitu kibaya sana ambacho hata Mwarabu hawezi akakufanyia kwa sababu ya ule ubinadamu wake. So here it's all about humanity. Msichana mwingine pia the same Kuwait, hiyo hiyo Kuwait pia na pia juzi tena na nafikiri Kuwait, nafikiri makadama wengi ambao kwa Kuwait ambao ndio wengi zaidi nafikiri ni Wafilipino na Waindonesia kama sikosei, kwa sababu ndio visanga ambavyo tumeviona vimehappen hivi juzi. Wengi ambao wamepatana kwenye hivyo visanga ni wa Kuwait, ndani ya Kuwait wengi wao ni wa Indonesia na Wafilipino. Bado sijasikia ya Mkenya hivi recently, sijasikia ya Mwafrika, but I'm very much sure kama kutatokea ya Mwafrika tutaisikia na tutaileta hapa pia tuje tuiongelelee hivyo hivyo. Lakini kiukweli sasa hii acha tusiongelelee kuhusu nchi fulani ni mbaya inatesa watu, tusiseme Qatar ni mbaya inatesa watu, ama tuseme Saudi ni mbaya inatesa watu, ama tuseme Lebanon ni mbaya inatesa watu. Sasa tuangalie unaenda kazi wapi? Mkataba wako ile kazi unasemaje? Na je, yule ambaye anakuajiri yukoje? Atakushughulikia vipi? Na hilo ndo zito sana, hilo ndo zito sana. Kwa sababu gani tunasema roho ya binadamu ama nia ya binadamu ni kama msitu mkubwa sana, ni ngumu sana uusome ama ni ngumu sana ujue ule msitu pale ndani umebeba wanyama gani, hujui umebeba wanyama hatari kiasi gani, ama hujui umebeba wanyama wa kupendeza kiasi gani. Ni ngumu sana we ujue ule msitu, lakini ukiuangalia ule msitu kwa nje unaona ni msitu ambao uko green, evergreen, ni msitu ambao mvua inanyesha kila wakati, ni msitu ambao uko na rutuba, ni msitu ambao unajua wazi kabisa pale kuna vifaa pale ndani, kuna miti mizuri ya ujenzi, kuna wanyama wazuri pale wa kuangalia, kuna wanyama pale ambao naweza nikatoa nikachinja nikala nikafanya kitoweo. Lakini sasa huwezi ukajua pale ndani wale wanyama ambao wako pale ni wangapi ambao ni wanyama kupendeza na ni wangapi ambao ni wanyama ambao ni hatari, wanaweza wakanimeza once nikiingia kwenye ule msitu. It's just the same na hizi kazi za ndani ya nyumba, ama it's just the same na hizi kazi ambazo itakubidi wewe upande ndege uende ukafanye kazi nje. It doesn't mean unafanya kazi ndani ya Mwarabu nje Ama unafanya kazi ndani ya Mwarabu kwa nyumba kama house manager. My friend, let me tell you, hata wale ambao wanafanya kazi kwenye kampuni, hata wale ambao wanafanya kazi house to house, kuna vitu ambavyo wanavipitia wengine ambao wanakuja wanakwambia afadhali ningesafiri ndani ya nyumba. Yes, na kukemboi pia sio suluhisho. Mi nasema mtu ambaye anakemboi ambaye nampa congratulation ni yule mtu ambaye amekemboi kwa sababu ya kwamba alikuwa anapitia mateso kwa Mwarabu ambayo yamemfika hapa in a way that yajua kabisa hapa sina msaada wowote isipokuwa msaada ambao nimebaki nao hapa nifanya nini? Kukemboi. That's it. Hata kuna msichana mwingine juzi alinifuata wa Lebanon, alikuja akaniambia kwamba KG, mimi nimekemboi kwa sababu yale mateso ambayo nilikuwa nayapitia ndani ya nyumba, na mwajiri wangu alikuwa ananilipa pesa kidogo sana, alikuwa ananilipa 750, na yale mateso ambayo nayapitia alikuwa nimepewa almost familia ya watoto 10 niwashughulikie peke yangu. KG, nilivumilia mpaka nikachoka, ikabidi nikemboi, na mpaka sasa ninavyokuambia nafanya kazi kama kemboi, lakini nimepata kazi kwingine. Mwajiri wangu ameniahidi kule kwingine atanilipa pesa nzuri karibu mia na aliniambia atalipa 150, sijui 155. Lakini sasa tatizo ni kwamba anataka ile passport ambayo iko kule kwa mwajiri wake, na huyu mwajiri ambaye ako naye sasa hivi akiitisha passport kule kwa yule mwajiri mwingine kule, yaambiwa atoe 400, ameambiwa atoe 400, rial 400 za Lebanon ndio ile passport ikuwe released. Sasa msichana anakuwa na zile za kuambia, za niambia KG please, unaweza kuongea na embassy ya Lebanon ili iweze kuongea nao mwajiri aachilie ile passport yangu. Mimi nikamjibu vizuri nikamwambia, nimesahau jina la huyu msichana lakini ni shabiki wangu, atakuja atacomment hapa chini. Nikamwambia the best thing that you can do, we endelea tu kufanya ile kazi pale ambapo ushapata kama kemboi, kama atakuruhusu umwambie alipe ile pesa, alafu akishalipa ile pesa passport yako ikija, akikutafutia ID mpya ukiwa fanya kazi salama pale vizuri, atakuwa anakukata pesa zako kwa mshahara polepole mpaka pale ambapo mtamalizana uwe uko sahihi. Lakini sahihi niseme naongea na watu wa embassy ambao wako Lebanon. Yes, of course it's possible tunaweza tukaongea nao, lakini once tukiongea na hao ujue watakuchukulia hatua kwa sababu ulikemboi, huna vibali, haujapeana habari kwao, haujulikani una contact ama hauna, so uko pale illegally sahihi, of which it's possible for them wakutafutia hata polisi wakuja wakuchukue, kwa sababu wewe utakuwa umevunja sheria ya nchi. Wakuchukulie polisi wakuja kuchukua kudeport. Mwisho wa siku umekosa kazi, umekosa vibali vyako, utakuwa umekosa zero from hero to zero. So nikaona the best thing for this lady aendelee na kazi akilipa polepole mpaka pale ambapo kibali chake atakuwa amekishikilia mkononi. So my point that brought me today here ni hivi visa ambavyo vimetokea huu mwezi wa Disemba kule ndani ya Kuwait. Ni visa ambavyo vya kushtukwa, ni visa ambavyo watu wengi hawakutarajia, ambavyo ni visa Kadama angeweza kupitia ndani ya nchi ya Kuwait, kwa sababu Kuwait ni nchi ambayo tumeidhania ya kwamba ni nchi ambayo ni bora ama ni nchi ambayo ni ngumu itese wafanyaji kazi wao ndani ya nyumba, lakini it is what it is and it is what you have seen. It's KG Chipande, guys. Please make sure that you subscribe, like and share this video.